Karibu mtazamaji wa News Update Media. Leo nakuletea mkutano wa mashauriano na wadau wa sekta ya ujenzi kanda ya Ziwa ambao umeandaliwa na Bodi ya Usajili wa Makandarasi CRB na umehudhuriwa na Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Godfrey Kasekenya. Mengi yamezungumzwa kwenye kikao hicho au kwenye mkutano huo, likiwemo kubwa zaidi la kuhusu mfumo wa force account. Endelea kutazama News Update Media, kisiwa cha taarifa, makala, matukio mbalimbali. Kumbuka, hii ni News Update Media, nami ni Joseph Isaac.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kama mmemsikia na kumwelewa, anaamini kwamba private sector ndiyo inayoendesha na ndiyo itakayoendesha uchumi wa nchi hii. Private sector, nguvu kubwa sana serikali ya awamu ya sita inaiweka kuiwezesha private sector, na maanake ni moja tu, serikali kazi yake ni kuweka miundombinu wezeshi, taratibu wezeshi, sheria wezeshi, mazingira wezeshi, ili private sector iweze kufanya kazi zake kwa ufanisi. Na kwa nyinyi makandarasi, nadhani katika vipindi vingi tunavyopitia, kama kuna vipindi ambavyo kuna shughuli nyingi sana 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 za kimaendeleo za kujenga miundombinu iwe ya umeme, miradi ni mingi sana. Maji, miradi ni mingi sana. Majengo, miradi ni mingi sana. Sasa sisi nadhani mtalijadili kuona ni kwa nini tumekuwa tunafeli. Swala lingine ni kuwatumia wataalamu sahihi. Mimi naamini moja ya eneo pia ambalo tunafeli, tunashindwa kufanya kazi, ni kwa sababu wakati fulani tunataka tuwe na kazi rahisi, lakini kwa kuwatumia wataalamu rahisi ambao pengine hawana sifa. Matokeo yake kazi zinakuwa hazifanyiki kazi kwa ubora ambao unatakiwa kwa sababu ya kuogopa gharama. Nimesikia kuhusu swala la force account, halina changamoto zake, lakini pia limekuwa na faida zake kubwa sana. Sasa ni sisi ambao tunatakiwa tujue kwa nini tulitoka kwenye ukandarasi tukaenda kwenye force account, na genuinely tunaweza tukafanya analysis kuona force account katika miradi iliyofanyika tumepata nini ama tunaendelea kupata nini, wapi tulifeli. Kifanya unaweza ukaona kuna mahali imefanya kazi vizuri sana kwa sababu imekwenda kwa gharama ndogo kuliko ambavyo ingekuwa, lakini pia kuna mahali haikufanya vizuri kwa sababu aidha ya kukosa wataalamu ama kukosa uhalisia wa gharama za maeneo husika. Lakini all in all, lazima tujiulize kwa nini tuliona force account inaweza ikatusaidia.
Dar es Salaam. Kauli mbiu ya mikutano hii ya mashauriano ni kama inavyoonekana kwenye matangazo yetu, lakini ni kujenga uwezo wa makandarasi wa ndani, mafanikio na changamoto. Swala la wadau mbalimbali kutafuta njia ya kujenga uwezo wa makandarasi limeanza muda mrefu, lakini sasa tunajitathmini tumefanikiwa wapi na bado tunazo changamoto gani. Tumechagua kauli mbiu hii ili tuongoze katika kutathmini mchango wa wadau mbalimbali wa sekta ya ujenzi kushiriki katika juhudi mbalimbali za makusudi za kukuza uwezo wa makandarasi wa ndani kwa maslahi mapana ya uchumi wa Tanzania. Najua pale kwenye brief na wewe ulikuwa unatuelezea umuhimu wa hili swala, na bahati nzuri na sisi kama taasisi iliyoko chini ya wizara yako tumeliona hili ni swala pana ambalo tunatakiwa tuendelee kulijadili. Ndugu mgeni rasmi, katika mikutano hii wadau watawasilisha mada mbalimbali. Mada hizo ni kama ifuatavyo. Kutakuwepo na mada ya uzoefu wa CRB kuhusu mafanikio na changamoto ya kujenga uwezo wa makandarasi nchini.
Kutakuwepo na mtazamo wa makandarasi wenyewe kuhusu changamoto zinazoathiri ukuaji wao. Kutakuwepo na mtazamo kwa wawakilishi baadhi ya waajiri wa makandarasi ambao utakuwa na wasilisho kutoka TANROADS na RUWASA ambayo na yenyewe itaelezea changamoto zinazoathiri utendaji wa makandarasi wa ndani. Lakini kutakuwepo na tathmini ya utekelezaji wa vifungu wezeshi vya sheria ya ununuzi wa umma kwa ukuaji wa makandarasi, kwa sababu sheria hii inavyo vifungu vingi wezeshi vinavyowataka makandarasi wa ndani wafanye baadhi ya miradi na kwa masharti mengine kupunguzwa. Kwa hiyo tunataka tutathmini vifungu hivyo vimetusaidia vipi. Lakini vile vile tunaangalia haki ya makandarasi kwa mujibu wa sheria ya ununuzi wa umma ambayo itawakilishwa na mamlaka ya rufaa ya manunuzi ya umma, kuwawezesha wakandarasi kujua pale wanapoingia mikataba hasa kwenye manunuzi wanatakiwa kufanya nini, kuna nafasi zipi za kuwezesha wao kutafuta haki yao pale haki yao inapokosekana kwa sababu ambazo sio za msingi, ambazo sio za kisheria. Kuna masuala muhimu ya kodi ya kuzingatiwa na makandarasi ili kuboresha mchango wao katika uchumi wa taifa, na hii itatolewa na TRA kwa sababu kuna, kama nilivyokueleza hapo mwanzo, kuna mambo mengi kati ya makandarasi na TRA kuhusu njia sahihi ya kuweza kulipa kodi. Na mwisho kutakuwepo na mdahalo. Huu mdahalo utahusu ni kitu gani kifanyike kuimarisha mchango wa wadau katika kukuza uwezo wa makandarasi wa ndani. Kwa dhati kabisa tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake na kusikia kilio cha makandarasi, hususan kuhusu changamoto ya upungufu wa kazi kwa makandarasi wa majengo. Swala zima la force account lilikuwa limeleta shida na kero kubwa sana kwa makandarasi, na baadhi wengi wao hata tunaosema 520 tuliofuta, wengi walibadilisha biashara kwa sababu walikuwa hawana kazi za kufanya. Lakini tumeanza kuona ongezeko la kazi za majengo ya serikali na taasisi zake zikitolewa kwa makandarasi, na tunaamini kwamba serikali itaendelea kuongeza matumizi ya huduma za makandarasi katika kazi zake nyingi zaidi zitakazofuatia kwa upande wa majengo.
Kwa majina naitwa Lobi Alphonse Gibai, ni mkurugenzi wa kampuni ya Lobby Enterprises. Changamoto tunazokutana nazo ni kutenda kazi na uaminifu na trust kwa mteja, kama mwanamke huyu ataweza hii kazi, tukimpatia contractor huyu atatupa jengo hili atajenga kwa ufanisi kama inavyotakiwa. Hii ndio changamoto kubwa. So kazi kubwa sisi ni kutengeneza trust kwao kwamba tunaweza. So ukipata project uisimamie kwa usahihi zaidi ili uweze kupata project nyingine.
Naitwa Engineer Oscar Munisi, ni mwenyekiti wa wakandarasi kanda ya Ziwa. Force account iko tokea zamani, lakini ni kwa emergency tu. Sasa anyway, wanajua wenyewe walivyo nani, lakini kwanza nimshukuru sana ile hotuba jana ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ile ni ukombozi mkubwa kwa wakandarasi. Walikuwa wamekata tamaa kabisa. For the past nitasema 6-7 years wengi wamesambaratika. Ni wachache sana ambao wako juu ya nani, juu ya wako kwenye reli. Majority wamesambaratika na wanaowategemea wote kuanzia vibarua, technician, nani nani, wote wamesambaratika. Wengine wamekufa kihoro kwa kukosa kazi. Naongea kutoka moyoni. Na hiyo ina affect pia uchumi wa nchi na mzunguko wa pesa. Aliyamaliza yote Mheshimiwa Rais alipoongea jana kwenye nani. Kwa niaba ya wakandarasi wa kanda ya Ziwa nampongeza na tuko nyuma yake. Ametupa matumaini makubwa na tunamwahidi tutafanya kazi kwa weledi wetu wote, na Mungu atusaidie.